Dozen Selection.
Niaje ni vipi? Kama kawaida, karibu sana Dozen Selection. Mimi ni Vance Letuna, niko na jingine tena leo kupitia Get to Know, au sio? Nikutaarifu kwamba mashabiki wa Cloudsfm, inawezekana ikawa ni pigo lingine tena hili kwa Cloudsfm, hasa wale fans ambao wanapenda kipindi cha Ala za Roho ambacho kinafanywa na Diva the Bawse, au sio? Diva the Bawse kupitia akaunti yake ya Instagram ameposti kidogo maelezo tata, na hii ameweka wazi raundi hii kwenye akaunti yake na kudai kwamba ameacha kazi kabisa Cloudsfm na hajafosiwa na mtu yoyote. Imekuwa ni maamuzi yake na atakuwa mkweli kila wakati, na amepromise mashabiki wake kuambia kwamba ni wapi atakakoelekea, au sio? Kwenye posti hiyo ameandika yafuatayo: mashabiki wangu wa Ala za Roho, mambo vipi? Mimi mwenyewe kwa akili zangu binafsi, maamuzi yangu binafsi, nachukua nafasi hii kuwaaga. Nitawamisi sana, tumekuwa wote kwa miaka 11. Worth it. Na toa shukrani zangu kwa uongozi wa Cloudsfm kwa kunilea, I'm forever thankful, na shukrani kwa Joseph Kusaga na familia yake for making my journey. Lakini ameendelea kusema kwamba nitawashukuruni sana positively, nimeamua mwenyewe kuacha kazi leo Cloudsfm mchana kwa mdomo wangu mbele ya Chiara na shahidi wake, nilipotamka maneno hayo ya maamuzi ambayo toka natoka nyumbani nilisema nitafanya, sababu ya vitu vingi ambavyo sitavisema, au sio eh? Lakini amedai kwamba anashukuru sana sana, na amesema kwamba amezaliwa kuwa mkweli na kuongea ukweli bila kujali chochote kile, kwa sababu kusimamia ukweli wangu nimeamua kufanya maamuzi ambayo nahisi ni sahihi kwangu. Kwa kusema haya, maisha na vitu vingi sana na Mungu ni mwema, tutajuzana zaidi mahali pengine ambapo nitaelekea ama hitimisho langu. Huyo ni Diva the Bawse. Sasa sijajua kwamba inakuwaje, lakini nimeona pale watangazaji wengine kibao tu wa Cloudsfm wamekuja kwenye posti hiyo na wakawa kama wameshangaa hivi. Namuona Shade, naona wengi sana wamepita kwenye posti hiyo na wameonekana kufadhaika kidogo. Sasa hatujui nini ambacho kinaendelea Cloudsfm, lakini tumeona feedback nyingi. Kuna watangazaji wengine wameondoka. B Dozen aliondoka kwa wakati wake, lakini round nyingine tena sasa hivi hatumsikii tena Musa Hussein. Kuna zile za chini chini kwamba labda huenda ameondoka pale Cloudsfm. Sasa hivi ni time ya Diva the Bawse, ameweka wazi kwamba amesepa, na kuna baadhi tena vitu vingine kibao ambavyo vinaendelea kama kufungiwa na nini, challenges zimekuwa nyingi, whatever. Tuendelee kusikilizia tuone nini ambacho kinaendelea. Benito Vance 2, hii hapa ni Dozen Selection. Usisahau kusubscribe, tupe pia like yako kupitia account ya Instagram kama kaa to follow. We are here.